Habari wa Afrika wote, hamujambo. Mimi kama Queen wa Amani ya Afrika ningependa kumwambia President wa Congo Felix Tshisekedi pamoja na serikali yake. Pia ningependa kumwambia mkuu wa wanajeshi wa Democratic Republic of Congo. Pia ningependa nimwambie mkuu wa Goma. Sawa, nisikilizeni. Ningependa kuongelea hii tatizo. Nimesikia kwamba watu wa huko Goma pamoja na huko Kivu wamefanya protest kwa ya kuwa kwamba hawahitaji wa polisi wa Rwanda wa wadeport waje Goma kupalinda amani. Njo nimesikia hivyo, ama kupalinda amani pengine ini Kongo. Na kwa hiyo Wakongomani wengi wamefanya protest wakasema kwamba wapolisi wa Rwanda ama wanajeshi wa Rwanda hawawataki ini Kongo. Sawa, nisikilizeni. Na mimi kwa kweli naunga mkono vyenye Wakongomani wamesema, ndiyo. According kwa mujibu wa sheria na ripoti zenye tuko nazo, according kwa makosa ya serikali ya Rwanda, serikali ya Rwanda hairuhusiwi kunani, yani paske sorry, wanajeshi wa Rwanda ama wanajeshi nani ama polisi ya Rwanda hairuhusiwi kukanyaga mguu wake in Democratic Republic of Congo. Amuna kabisa. Hivyo vya kudeploy wa polisi wa Rwanda ama wanajeshi wa Rwanda se waje wakaprotect amani nani huko Congo, hapana. According to na report na baadhi ripoti za serikali ya Rwanda, mauaji iliyoutenda Congo na uuaji iliyoutendewa Kongomani wa Kiziba Refugee Camp, kama nani vyote tunavyo, na according to mapping report tuliyokuwa nayo kwa nani serikali ya Rwanda ilitaka kumuua Dr. Mukwege, hayo yote na according na mambo mengine mengi, ripoti tunazo ni mingi. Kwa hiyo na kuomba Felix Tshisekedi na kuomba general wa wanajeshi wa Kongo, msisubutu kuruhusu wanajeshi wa Kongo ama wa polisi wa Kongo kukanyaga ini Kongo. Tangia leo nawapa stop. Mkisubutu kuruhusu wanajeshi wa Rwanda ama wanajeshi wa Kongo kuingia nani Kongo huko Goma asekuja kupalindia usalama, Felix Tshisekedi, tutakuja kukuchukulia hatua kali. Na we general wa nani wa Kongo, Democratic Republic of Congo, tutakuja kukuchukulia hatua kali pamoja na serikali yenu yote in general. Ndiyo, hatutaki vifo vya Wakongomani viendelee, hatutaki hao watu waje wakakozi nani vifo na problemi ini Kongo. Ndiyo, lakini mkisubutu kuwaruhusu ili wakadeploy hao wa polisi ama wanajeshi wa Rwanda se waje ini Kongo, mtakuja kuchukulia hatua kali nyinyi serikali ya Kongo. Ndiyo. Kwa nini msiombe serikali ya Tanzania ikadeploy wa polisi wa Tanzania ama wanajeshi wa Tanzania wasiende Kongo? Kwa nini msiombe serikali ya Kenya ikadeploy wanajeshi wake Kongo? Kwa nini msideploy nani, msiombe Malawi? Kwa nini msiombe labda nani paske Zambia? Kwa nini msiombe South Africa? Kwa nini msiombe nchi zingine zikaenda zikadeploy wanajeshi wake huko na wapolisi wake huko? Kwa nini mpaka serikali ya nani, asa serikali ya Rwanda? Ni kwa nini ambayo Wakongomani hawataki, ambayo hawafurahii, ambayo vitaweza kuleta more problem? Ni kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo naomba Wakongomani wa Goma tuulizeni moyo. Mimi Queen wa Amani ya Afrika niko pamoja nanyi, nitahakikisha hayo mambo hayatatokea. Otherwise Felix Tshisekedi na general wa wanajeshi wa Kongo wakisubutu kuwarau wa polisi wa Rwanda ama wa nani armed forces za Rwanda kuja Kongo, itakuja kuwa shida kwa nani President Felix Tshisekedi pamoja na general na serikali yake yote in general in Democratic Republic of the Congo. Itakuja kuwa shida kwa hiyo serikali, na tutakuja kuwachukulia double problem. Ndiyo, sorry, Tutakuja kuwachukulia nani double action. Ndiyo. Sawa, nina imani ya kuwa President Felix Tshisekedi pamoja na general wa wanajeshi wa Democratic Republic of Congo, na imani ya kuwa mtanisikiliza na kudo what I'm saying, otherwise msipo do it itakuja kuwa shida kwenu. Ndiyo, mkisubutu kukiuka hizi sheria ninazowaambia, mkisubutu kuwalau hao watu kuingia Congo, itakuja kuwa shida kwenu. Ndiyo. Okay, merci beaucoup. Queen wa amani ya Afrika, Evelyn. À tout à l'heure.